Mtazamaji, Rais wa zamani Uhuru Kenyatta hivi karibuni atabadilisha utiifu kwa Rais William Ruto na utawala wa Kenya Kwanza, anadai mshirika mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement, huku akiweza kutoa ushahidi huu. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuendelee. Akisoma chapisho lake la Twitter Jumanne asubuhi, MCA wa Kileleshwa Robert Alai anadai kuwa rais wa zamani Uhuru Kenyatta hawezi kuishi nje ya serikali. Kama matokeo, anatabiri kwamba hivi karibuni atajiunga na timu ya Rais William Ruto. Hili linaweza kuwa pigo kubwa kwa uongozi wa Azimio, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Martha Karua ambao aliwaunga mkono dhidi ya Rais William Ruto. Nikiweza kurejelea maneno aliyoweza kuyanukuu Robert Alai kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter.
Nikiwa.
Maneno haya aliweza kuyanukuu baada ya Mutahi Ngunyi kuweza kuonyesha utiifu wake kwa Ruto na kuweza kujiondoa kwake Uhuru Kenyatta. Hata hivyo, aliweza kuandika Robert Alai, "Mutahi Ngunyi, you were never against him, you can't survive outside government, you will be in jail. Uhuru will be following you there." Hata hivyo, kauli yake inajiri baada ya waliokuwa waaminifu wa Rais Uhuru Kenyatta akiwemo Profesa Mutahi Ngunyi kuhamia upande wa Rais William Ruto. Alisema alimhukumu vibaya kwa kutumia nasaba. Anasema alianzisha Hustlers Nation, lazima akamilishe. Nikinukuu maneno yake, Mutahi Ngunyi alisema, "Nimehama kwa William Ruto, nilianzisha miradi ya Hustlers na sasa lazima nikamilishe," Profesa Mutahi Ngunyi alisema. Je, mtazamaji una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi? Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kwa utendeti na kwa undani zaidi.